Na hayo ni kwamba baadhi ya wabunge wa Mlima Kenya wameonya kuwa watashinikiza marekebisho ya sheria zilizopo zinazofanya iwe ngumu kwa wakulima kufaidika na mazao yao. Akizungumza katika kanisa la Katoliki la Karau katika eneo bunge la Manyatta, kaunti ya Embu, mwenyekiti wa kamati ya Seneti ya Kilimo James Murango alibainisha kuwa wamependekeza bungeni mswada wa kahawa ambao utawaruhusu wakulima kuuza kahawa yao wenyewe kama njia mbadala ya kutopita mikononi mwa madalali. Innocent Ogaro anatuletea taarifa hiyo.
James Murango, ambaye pia ni seneta wa kaunti ya Kirinyaga, alisema kuwa mswada wa kahawa katika seneti utawalinda wakulima kumiliki mazao yao kutoka shambani hadi pale watakapofanya mauzo.
Na tumesema ya kwamba mkulima lazima apate haki yake. Sheria ambazo zinakuja kutu, kwa sababu kuna ile bill, coffee bill ambayo tumeleta pale Senate ambayo niko nayo katika kamati yangu nimesponsor, ni kwamba lazima tuangalie kwamba mkulima atakuwa ni mwenye kahawa toka achune mpaka iuzwe. Saa hii sisi tumesema mufanye nini? Muende juu, muende chini, mkujie juu, mkujie chini, mkujie kwa maji, tutapitisha miswada ya mwananchi, sio ya cartels katika nchi hii.
Aidha, Murango alisema wafanyabiashara wengi kutoka Uchina wako tayari kuweka bei nafuu kwenye karanga za makadamia ambazo kwa sasa zinauzwa kwa shilingi 20, bei ya chini kabisa katika historia.
Wakafika mahali wakaamua kwamba kuanzia wakati huo makandamia tutakuwa wanaungana, wanasema saa hii mtu asipitishe shilingi 20 kununua makandamia. Na ukiangalia makandamia uende utafute uone saa hii Kenya gramu 250 ya makandamia ambayo imevunjwa tu na kuwekwa chumvi ni shilingi 550. Kwa hivyo kilo moja ni 2000, karibu 3000. Mkulima shilingi 20. Kwani mkulima alitukana nani?
Mbunge wa Manyatta Gitonga Mukunji aliona kuwa sheria zilizopo zitamnufaisha mkulima ikiwa tu zitatekelezwa kikamilifu. Mukunji hata hivyo amemtaka waziri wa kilimo Mithika Linturi kujiuzulu baada ya miezi 2 ikiwa atakosa kutimiza ahadi alizotoa kwa wakulima katika kongamano la kahawa lililoandaliwa kaunti ya Meru.
Ile kitu inanipea confidence kubwa sana ni kwamba hii maneno yote imekuwa organized from the highest office of the land, that is the office of the presidency. Na ile kitu imekuwa ikikosa katika ukulima wetu na katika sheria implementation ya zile vitu tunafaa kufanya katika ukulima ni kitu inaitwa goodwill ya serikali ya kuhakikisha zile vitu tumetaja na zile vitu zimewekwa kwa sheria zimeweza kufanyika. Na a good example ni sheria ile inaitwa AFA Act ambayo imekuwa implemented partially. Inafanya kazi ya kuhakikisha watu hawafanyi vitu kwa sababu ya sheria, lakini serikali haifanyi ile part ile inafaa kufanya ya kuhakikisha watu hawatumiki vibaya na mabrokers.
Sheria hizi mpya zitawaruhusu wakulima kupata faida kubwa ya mazao ikilinganishwa na wakati ambapo wanalazimika kuuza mazao yao kupitia kwa madalali. Innocent Ogaro, Look Up TV.